Naomba msaidie Kilongo we. Ah, Kilongo we. Sasa unaweza kuchoma. Ah. Yeah.
Namuona baba.
Unaweza kufanya? Kama uwezi, nakuomba nyanyua miguu uende. Naomba unyanyue miguu uende.
Lakini
Nakwambia kama uwezi, nyanyua miguu uende.
namuona babangu. Namuona babangu hapa.
Naomba uchome mali. Naomba uchome umiliki mali zako. Utakuwa mjinga mpaka lini? Kilongo we, naomba msaidie, msaidie Kilongo. Kijana jasiri, kijana jasiri, tunahitaji watu kama hawa.
Haina shida. Nakuamini.
Safi sana. Kijana, utafanikiwa.
Na shukuru sana babu. Na ndoto zangu ni kutaka kuja kuwa tajiri mkubwa sana.
Safi sana. Unaonyesha uko jasiri na utafanikiwa maisha yako. Unaonekana umechoshwa na umaskini. Basi hapa shida zako zimekwisha. Shida zako zimekwisha. Shida zako zimekwisha. Shida zako zimekwisha. Umefika kwa Dr. Tize. We Kilongo we. We Kilongo we. We Kilongo we. We kijana amekuja, we Kilongo we. Muangalie mjukuu Kilongo we. We Kilongo we. We Kilongo we. Kilongo we. Kilongo we. Kilongo we. Kilongo we. Kijana, nitakukabidhi cheni hii, na hii cheni itakuwa shingoni kwako muda wote.
Naam. Nisivue.
Usivue.
Aha.
Itapofika usiku mida ya saa 8 utaitoa, utaweka kwenye mchago wako, alafu saa 1 asubuhi unaivaa kwa shughuli zako.
Aha. Naweza kuivaa sasa hizi?
Ya, unaweza kuivaa hata sasa hivi. Kilongo we, naona umefika Kilongo we.
Oh, babu. Kwani nini matumizi ya hii cheni?
Hiyo nitakuja kukuambia siku nyingine. Umeona hii hapa hii?
Ndio.
Hii iweke mfuko wa kulia. Hiyo utaoga muda wa siku 3. Jioni tu.
Hayo maji nitachanganya na sabuni.
Hapana, utaoga tu wenyewe muda wa siku 3. Hiyo utaoga jioni.
Nashukuru sana.
Na hii weka mfuko wa kushoto. Utaoga siku 3. Hiyo utaoga asubuhi.
Nashukuru sana babu.
Nadhani nimemaliza. Mnaweza mkaenda. Kilongo we. Kijana mpokee Kilongo we. Kilongo we. Amekuja kwako Kilongo we. Kilongo we. Naomba mpokee Kilongo we. Kilongo we. Kijana mpokee Kilongo we. Kilongo we. Kilongo we. Kilongo we. Kijana amekuja Kilongo we. Kilongo we. Kijana mpokee Kilongo we. Kilongo we. Kijana
Baba Steve, hivi shambani kule umeenda kuangalia ndege?
Naam. Sijaenda si.
Jana kuna mtu aliniambia kama kuna ndege wanakula kula sana upande ule wa mashariki kule juu.
Eh. Kwa tungemtuma mtoto mmoja basi aende.
Yeah, tutamtuma chini. Yeah, ataenda.
Vipi maendeleo ya yule mtoto mwingine ya kanisani? Anaenda?
Jana hakuonekana kabisa ibadani mume wangu. Ile jioni samani afu sikukuelekeza.
Eh.
Hakuonekana ibadani. Nisamehe kwa sababu sikukuelekeza. Alafu nilivyorudi nikamuuliza Cheni, Cheni kuna taarifa zozote za kakako? Akasema mama, nilikuwa sina taarifa. Sijajua alitingwa kwenye viatu vyake kule au ilikuwa vipi mume wangu.
Kwa tutatumia mbinu gani ili hawa watoto waende wanakuwa na ni watu wa Mungu?
Wataenda tu, wataenda. Siku zote ni jana tu mbona hajaenda ibadani, ataenda tu mume wangu.
Bwana. Ai, tumbo linauma. Kichwa kinauma. Basi mwende mtandike mkeka mpumzike. Mtandike mkeka mpumzike. Steve mume wangu mwe. Tumbo haraka haraka hivi. Wewe mume wangu tulia basi. Basi. Samahani mume wangu, basi nakuomba upumzike pale. Tumbo linauma hivi. Eti kutanguke. Mume wangu. Basi nitafute vidonge. Vidonge. Hamna. Basi Steve, nini kinakuuma mume wangu? Au kuna kitu chochote umekula?
Hamna.
Nini?
Kichwa.
Kwa shida kwa jina la Yesu. Oh Mungu wangu. Tulia basi. Basi. Wewe basi. Wewe basi. Basi.